So brothers and sisters, niko na ujumbe fulani nataka kuwapa, ambapo wakati mwingine unaweza ona ni kawaida lakini si kawaida. Unaona watu wanamwaga damu kila mara, watu wanafariki kila mara. Sio kawaida. We need to seek God. We need to repent. We need to bow down to our God. Turudie Mungu kwa maana ameachilia ghadhabu yake kwetu sisi, kwa viongozi, kwa wazee, kwa vijana, kwa watoto. Bwana ameachilia ghadhabu kama Sodoma na Gomora. So please my brother and my sister, ili hii moto usiwake sana, tumtafute Mungu, tumrudie Mungu. Iwapo unatumika sana, mrudie Mungu zaidi, kwa maana adui ameshaingia kwenye taifa letu. Adui ya kuchukua maisha ya watu ashaingia. Na sasa adui atakapoingia ashajua jinsi atakavyo deal na nyinyi. So please my brethren, let us pray for our country because it is not good. The next 2 months from July and August, it will not be okay. Let us pray for our country, and may God will deliver us and set us free. Because I have seen the red line in our country. The red line in our country. It means the blood of our young people, our young generation. Please, pastors, bishops, prophets, let us pray for our country, Kenya. And all intercession and all ministry, Muslims, Buddhism, let us pray for our country. Wherever you are, every religious, pray for our country. Even Muslims, pray for our country. Even Christian, pray for our country. Even Buddhism, pray for our country. Pray, pray. If you believe God, let us pray to our country. And may God will set you us free. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom. Shalom. May God bless you so much. In Jesus' name. Amen.